وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ فَإِذَا هُمْ فَرِيقَانِ يَخْتَصِمُونَ.
Na kwa kina Thamudi tulimtuma ndugu yao Saleh kuwaambia, mwabuduni Mwenyezi Mungu, basi wakawa makundi mawili yanayogombana.
قَالَ يَا قَوْمِ لِمَ تَسْتَعْجِلُونَ بِالسَّيِّئَةِ قَبْلَ الْحَسَنَةِ لَوْلَا تَسْتَغْفِرُونَ اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ.
Akasema, enyi watu wangu, kwa nini mnauhimiza uovu kabla ya wema? Kwa nini hamuombi msamaha kwa Mwenyezi Mungu ili mrehemewe?
قَالُوا اطَّيَّرْنَا بِكَ وَبِمَن مَّعَكَ قَالَ طَائِرُكُمْ عِندَ اللَّهِ بَلْ أَنتُمْ قَوْمٌ تُفْتَنُونَ.
Wakasema, tuna kisirani nawe na wale walio pamoja nawe. Yeye akasema, uaguzi wa ukorofi wenu uko kwa Mwenyezi Mungu, lakini nyinyi ni watu mnaojaribiwa.
وَكَانَ فِي الْمَدِينَةِ تِسْعَةُ رَهْطٍ يُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ وَلَا يُصْلِحُونَ.
Na walikuwamo mjini watu 9 wakifanya ufisadi katika nchi, wala hawafanyi la maslaha.
قَالُوا تَقَاسَمُوا بِاللَّهِ لَنُبَيِّتَنَّهُ وَأَهْلَهُ ثُمَّ لَنَقُولَنَّ لِوَلِيِّهِ مَا شَهِدْنَا مَهْلِكَ أَهْلِهِ وَإِنَّا لَصَادِقُونَ.
Wakasema, apishaneni kwa Mwenyezi Mungu, tutamshambulia usiku yeye na ahali zake, kisha tutamwambia mrithi wake, sisi hatukuona maangamizo ya watu wake, na sisi bila shaka tunasema kweli.
وَمَكَرُوا مَكْرًا وَمَكَرْنَا مَكْرًا وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ.
Basi wakapanga mipango yao, na sisi tukapanga mipango yetu, na wao hawatambui.
فَانظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ مَكْرِهِمْ أَنَّا دَمَّرْنَاهُمْ وَقَوْمَهُمْ أَجْمَعِينَ.
Basi angalia ulivyokuwa mwisho wa mipango yao, ya kwamba tuliwaangamiza wao pamoja na watu wao wote.
فَتِلْكَ بُيُوتُهُمْ خَاوِيَةً بِمَا ظَلَمُوا إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ.
Basi hizo nyumba zao ni tupu kwa sababu ya walivyodhulumu. Hakika bila shaka katika hayo ipo ishara kwa watu wanaojua.
وَأَنجَيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ.
Na tukawaokoa wale walioamini na waliokuwa wacha Mungu.
وَلُوطًا إِذْ قَالَ لِقَوْمِهِ أَتَأْتُونَ الْفَاحِشَةَ وَأَنْتُمْ تُبْصِرُونَ.
Na Luti alipoambia watu wake, je, mnafanya uchafu nanyi mnawaona?
أَئِنَّكُمْ لَتَأْتُونَ الرِّجَالَ شَهْوَةً مِّن دُونِ النِّسَاءِ بَلْ أَنْتُمْ قَوْمٌ تَجْهَلُونَ.
Hivyo nyinyi mnawaingilia wanaume kwa matamanio badala ya wanawake. Hakika nyinyi ni watu mnaofanya ujinga kabisa.
فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
Basi haikuwa jawabu ya watu wake ila ni kusema, wafukuzeni wafuasi wa Luti katika mji wenu, hao ni watu wanaojitia usafi.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين.
Basi tukamwokoa yeye na ahali zake isipokuwa mkewe, tukamkadiria katika waliobaki nyuma.
وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
Na tukawanyeshea mvua, ni ovu kweli kweli hiyo mvua ya waliokwisha onywa.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na tuliwapelekea Thamudi ndugu yao Saleh kuwafunza wamwamini Mwenyezi Mungu pekee, wao wakakimbilia kugombana na kuhitalifiana. Wakawa makundi mawili, moja lenye kuamini na moja likikafiri. Saleh akasema nao kuwa nasihi, enyi watu, mbona mnaihimiza adhabu mlioahidiwa kabla ya kutubu? Kwa nini hamuombi msamaha kwa Mola wenu mlezi mkamwamini yeye kwa kutarajia kurehemuni? Wakasema, sisi tunakuona wewe na hao walio nawe ni wakorofi, ndiyo tukapatilizwa na ukame. Yeye akasema, sababu za kheri na shari zinazokuteremkieni bila shaka yoyote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu, bali nyinyi ni watu mnaopewa mitihani ya neema na nakama ili mpate kuamini. Na waongozi wa shari kati yao walikuwa ni 9, kati yao ni kufisidi katika nchi kwa maoni yao na madai yao. Wala haukuwa mtindo wao kutenda jema lolote. Wale washirikina wakaambizana wenyewe kwa wenyewe, apishaneni kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba kwa yakini tutamshambulia yeye na ahali zake na tutawaua. Kisha tutamwambia jamaa yao wa damu kwamba sisi hatukuyaona mauaji yake wala ahali zake, na hakika sisi ni wasema kweli kwa haya tuliyoyataja. Walipanga kumuua Saleh na ahali zake, na Mwenyezi Mungu nyuma yao kapanga kumwokoa nabii wake na ahali zake, na kuwateketeza wao na hali wao hata watambui. Ewe nabii, hebu tazama vipi yalikuwa matokeo ya mipango yao na mipango yetu. Sisi tuliwaangamiza wote hao wao na kaumu yao. Na hebu yatazame mabaki yao, utakuta nyumba zao zimeanguka, zimevurugika kwa sababu ya udhalimu wao na kufuru zao, na kumtaka shari nabii wao. Hakika kwa waliofanyiwa kina Thamudi ipo ishara kwa watu wanaojua uwezo wetu na wakawaidhika. Na sisi tukakiokoa kikundi kilichomwamini Saleh kutokana na hilaki hii, na wakawa wanaogopa kuziacha amri zake. Ewe nabii, mtaje Luti na habari zake pamoja na kaumu ya watenda uchafu. Pale alipowaambia, je, mnafanya dhambi hizi ambazo zimepita hadi ya uchafu na kinyume na maumbile, na hali nyinyi mnaona na mnaangalia uovu wa haya mliyoshikilia? Hivyo inaelekea katika nadhari ya akili zenu na maumbile kuingilia wanaume kwa matamanio yenu na mkawaacha wanawake. Ama kweli nyinyi mmesibiwa na upumbavu na ujinga wa kufudikiza, hata imekuwa hamwezi tena kuteua baina ya kiovu na chema. Haikuwa jawabu ya watu wake alipowakataza ila ni kusema, mtoleni mbali Luti na wafuasi wake katika mji huu, kwani wao wanajitakasa, hawataki kushirikiana nasi katika haya tuyatendayo. Basi sisi tukamwokoa yeye na hali zake na ile adhabu waliopelekewa wale watu, isipokuwa mkewe. Mwenyezi Mungu alimkadiria awe na waliobaki nyuma ili apate kuangamia kwa adhabu pamoja na makafiri. Na sisi tukawanyeshea mvua hao mafisadi, mvua ya adhabu na nakama.
Ilikuwa mvua ya kuwahiliki walioonywa kuwa watapata adhabu chungu na wala wasisikie.